Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia maombi matano ya kuanza kuomba leo ili uanze maisha yako na siku yako na Roho Mtakatifu. Maombi matano ya kuomba ili uweze kuanza siku yako na Roho Mtakatifu. Mwanadamu anapoamka asubuhi na mapema au anapoanza siku yake au anapotaka kutengeneza uhusiano na Mungu, kuna wakati unaweza kupitia vikwazo. Ni nini niombe? Nitumie sala gani au maombi gani ambayo yataweza kuniunganisha na Mungu na kuniweka karibu zaidi na Mungu? Sasa ni vizuri kuanza maombi yanayokuunganisha na yanayokuleta karibu na Roho Mtakatifu. Sasa ni maombi gani? Kumbuka Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba kama inavyotupasa, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kiwango cha kuugua, kiwango cha kuugua. Nataka tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ndio utaweza kugundua. Anakwambia kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio maana kwenye Waefeso 4 mstari wa 30 anakuambia usimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kama zawadi hadi siku ya ukombozi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tumepewa kama zawadi tu na tumepewa na Mungu. Kwa hiyo anapokuwa kwenye maisha yako, jua ni zawadi umepewa. Anakwambia wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo uchungu wote, ghadhabu, hasira, kelele, matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, kuna kitu utaona ambacho ni cha tofauti sana. Anakwambia lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 15. Sasa tuangalie mstari huu wa 14 na 13. Tuanzie 13, anakwambia lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri tu ya kuonesha kazi za Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuangalie mambo matano ya kuanza kuomba ili kuanza siku yako. Sasa siku yako unaweza kuianza asubuhi, mchana, jioni au hata usiku. Maombi ya kwanza, omba maombi ya shukrani. Maandiko yanasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Lakini maombi ya pili, omba maombi ya kuomba maongozo ya Mungu ili Mungu akuongoze. Mwambie Mungu, naomba uniongoze. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze. Lakini maombi ya tatu ni maombi ya ulinzi dhidi ya mabaya. Lazima umwombe Roho Mtakatifu akulinde dhidi ya mabaya ambayo adui anataka kukuweka. Maandiko yanasema maneno yako yakawe ni taa ya miguu yangu, yakaniongoze kila hatua ninayopiga. Lakini pia ukisoma Zaburi 23 anakwambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe nisipatwe na mabaya, gongo lako na fimbo yako vinifariji. Kwa hiyo hiyo yote inakuwa ni ishara. Lakini ndoto ya nne ni fursa za kimungu. Lazima uombee fursa za kimungu, na fursa za kimungu ni pamoja na mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia 9:13, ule mstari wa 13 anakuambia mapenzi yako yakatimie hapa duniani kama uko mbinguni. Kwa mapenzi ya Mungu na fursa za kimungu ni vitu ambavyo tunapokuwa navyo ni rahisi sana kushinda na kujitenga na uovu. Lakini tano na mwisho, lazima uombe nguvu dhidi ya vishawishi. Kwenye maisha kuna wakati vishawishi vinakuwa vikubwa vinavyotaka kukutenga na Mungu. Mashambulizi yanakuwa makubwa yanayotaka kukutenga Mungu. Muda mwingine ni tamaa, muda mwingine ni mawazo mabaya, muda mwingine ni watu, muda mwingine ni vitu, muda mwingine ni mazingira yanakuwa hayafai. Kwa kila hatua, kwa kila namna na kwa kila mazingira, ni lazima ukubali kusimama katika misingi iliyo sahihi. Na misingi iliyo sahihi ni pamoja na maombi yaliyo sahihi. Maombi yaliyo sahihi ni pamoja na kumtanguliza Roho Mtakatifu ili aongoze siku yako, kwa sababu kila siku ni siku takatifu ya Bwana. Kwa hiyo ni lazima tujikabidhi, ni lazima tujiweke mikononi mwake, lakini pia lazima tuombe nguvu yake. Kama nilivyokuambia, lazima uombe fursa zake, uombe ulinzi wake, uombe maongozi yake, lakini umshukuru na kumtukuza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus name. Thank you.